Basi ndio tukaenda tukaangalia.
Vipi na kuhusu muziki, ni huu au kwenye full package unaongezeka?
Muziki unaongezeka. Hapa mimi sound ndio ya kutosha, nadhani mapambo kila kitu. Sawa? Kila kitu. Mimi nadhani kwa hiyo ondoa shaka.
Mwanangu, hivi kwa nini usimtafutie mumeo mwanamke ambaye wewe unayempenda akamuoa kuliko yeye akatafuta mwanamke nje ambaye anampenda yeye? Huoni kama itakuwa matatizo? Utalia na mito, utalia na nyumba mwanangu.
Mama, yaani kabisa mimi nimshauri mume wangu, eti mume wangu oa mwanamke huyu. Kabisa mimi kabisa mume wangu namtafutia mwanamke mwingine.
Inawezekana kuliko yeye akatafuta mwanamke mwingine nje. Ni bora wewe umtafutie mwanamke unayempenda wewe, atakuheshimu.
Mama, mimi nahisi kama nitateseka. Akishaoa sawa, ataoa, atakuja kuishi humu ndani. Nahisi kama mapenzi yote ataelekezea kule kwa mwanamke mwingine na mtoto wao. Mimi nitabaki humu ndani kama yani nitanyanyaswa, nitakuwa naishi maisha magumu mama, mazingira yangu yatakuwa yani mateso sana mamangu.
Hapana, wala usiwe na mawazo hayo. Atakupenda wewe pamoja na huyo mke mwingine pamoja na mtoto atakayezaa. Kuwa na amani. Mapenzi wala hayatakuja kupungua kwako, kwa sababu wewe ndio umemsababishia moyo yule mwanamke. Lakini akitoka yeye kama yeye akaenda kuoa huko, kivumbi unacho.
Kama nilijiajia kidogo mama, lakini mama sawa. Hakuna mzazi ambaye anamshauri mwanae kitu kibaya. Kila mzazi anapenda mwanae amshauri kitu kizuri ili afanikiwe katika maisha yake. Kwa hilo mimi mzazi wangu nishakuelewa na hiyo ananipenda mwanao.
Kama umenielewa mwanangu, naomba ufanye hivi, utakuja kunishukuru baadaye.
Sawa mama yangu. Sawa.
Karibu. Karibu. Karibu tupo.
Mama. Za siku.
Nzuri mwanangu.
Kwema kabisa.
Kwema, karibu.
Sawa. Nirudi.
Ngoja tulie.
Usihangaike, usihangaike mama. Za siku lakini.
Nzuri mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za miaka?
Ni muda.
Sana miaka.
Ni kweli mama. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimerudi salama na ndio naingia leo, nikaona sio kesi, ngoja nipite kwanza niwasalimie.
Na karibu, sisi tupo.
Vipi mwenzangu Mariam yupo?
Mariam yupo, lakini Mariam alishaolewa.
Mama, acha utani bwana.
Hapana, sikutani. Kaolewa.
Imekuwaje? Kashindwa kuvumilia nini? Mimi natoka huko nikajua kuna mwenzangu Tanzania anakuja kukutana naye ili tuweze mipango yetu iweze kukamilika. Tena leo ndio mama ananiambia hivyo.
Mwanangu, ni miaka. Au ukumbuke vizuri, ni muda mrefu, miaka bila mawasiliano mwanangu. Kuna simu za WhatsApp, kuna mawasiliano chungu mzima, sio kama enzi zetu sisi.
Hata kama mama. Sasa unajua vizuri jinsi nilivyokuwa naishi na Mariam, nilivyokuwa nakaa naye, tulivyokuwa tunajenga mengi mama. Leo tena imekuwa hivyo.
Na nikuombe tu mwanangu, tayari Mariam ni mke wa mtu. Usije ukamtafuta labda kutaka kumvurugia ndoa yake.
Mama.
Achana na mwanangu, na kuomba mwanangu.
Mama. Mama. Sawa. Mama, nashukuru. Nashukuru.
Sawa.
Mume wangu, naomba unisikilize na mimi. Nipe nafasi basi mume wangu. Eh? Unavyonihukumu mimi unanikosea mume wangu. Mwenyezi Mungu hajanipangia mume wangu. Naomba tu univumilie. Eh? Hivyo unavyonihukumu mume wangu unanikosea. Na mimi pia najisikia vibaya.
Nikwambie kitu. Kama muda nimekupa muda mwingi sana, lakini hamna matokeo yoyote. Na mimi nahitaji kuitwa baba. Rafiki zangu karibia wote wana familia. Nisikize nikwambie. Kuanzia leo sihitaji uniite kuja kuniambia upuuzi tena kama huu.
Sikwambia upuuzi, mimi ni haki yangu kukuita wewe na kukuambia matatizo yangu. Naomba unisikilize. Hamna mkamilifu mume wangu, hata mimi pia sijakamilika. Eh? Natamani pia na mimi siku moja nijisikie kichefuchefu, nikwambie mume wangu mimi najisikia vibaya, nasikia hivi. Natamani, ila Mwenyezi Mungu hajanipangia kuwa hivyo, au labda Mungu kuna imani ananipima, au labda haijafika wakati wangu mume wangu. Naomba usinihukumu kiasi hicho, naumia. Basi nisikize na mimi binadamu pia.
Ayo mke mwenza, kwetu nimefundishwa maadili, kukaa kimya, kutunza siri, ila kwa haya yanayoendelea yananichoma. Oh, matatizo yanashamiri, ona nashindwa hata kunawiri, mwili joto kwa rasharasha hizi napata homa.
Shemeji, habari yako za siku?
Naam. Safi. Niko poa.
Shemeji, umependeza.
Kawaida.
Mbona umepotea hivyo?
Ya, ni kweli nilikuwa sipo, nilikuwa nje kidogo.
Hivi shemeji, unajua kama Mariam kaolewa?
Ya, nafahamu ameolewa. Kwani kuna shida?
Hamna shida, mimi nilikuwa tu nakwambia.
Nafahamu ameolewa, ila kuna kitu nataka unisaidie. Anapokaa au alipoolewa unapafahamu?
Ndiyo napajua.
Unaonaje unipeleke?
Kwa sasa hivi haiwezekani.
Ndio.
Ila kesho tuonane, maana kuna safari hapa naenda, kuna kitu naenda kufuata. Ila nitapokupeleka shem, mimi sitaki kutajwa, sababu mimi ni mke wa, ni yule ni mke wa mtu kwa sasa. Yeah.
Ah, nakuahidi sintaweza kukutaja.
Ukipata muda utaniambia nikupeleke.
Poa, hebu check nige namba yako tuone. 07.
Acha nikuandikie.
Okay.
Haya basi utanicheki.
Poa basi nitakupigia basi.
Haya shemeji.
Poa.
Mwanangu Mariam, nimekuita hapa.
Ndio mama.
Leo Hansi alikuja.
Mama. Nini?
Yule mchumba wako wa zamani leo amekuja.
Mama, sijakusikia vizuri au?
Mwanangu Mariam, nimekuita hapa.
Ndio mama.
Leo Hansi alikuja.
Mama. Nini?
Yule mchumba wako wa zamani leo amekuja.
Mama, sijakusikia vizuri au?
Hansi amekuja.
Mama, mumwambie Jansi.
Sasa ujaji wake yeye kaja anamuulizia mchumba wake. Ikabidi nimweleze ukweli, umeolewa mwanangu.
Mama, kwani mumwambie Jansi kama nimeolewa?
Sasa mwanangu, nisimwambie vipi? Kwani ndoa ni siri? Kapotea miaka nenda rudi. Kijiji chote hiki kinajua wewe ni mke wa mtu. Halafu mimi ni mdanganyi. Akiambiwa na rafiki zake, akiambiwa na majirani, mimi uso wangu nitauweka wapi?
Kwa mama unanishauri nini?
Hapo mwanangu, ushauri wangu, shikilia ndoa yako, kwa sababu hata kama utarudiana na huyo Hansi, hata kuthamini tena, utajiharibia maisha yako. Shikilia ndoa yako mwanangu.
Kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila. Hanita kuniona.
Sawa mwanangu? Ni hilo tu nilichokuita mwanangu.
Nambie baby, kitu gani unafurahi ukiwa na mie? Mana mwenzako mie kukuona tu roho yangu kwa watu, yani kama mbuzi ushanimeza chatu, mguu umefiti kiatu. Omaibu, ukinitazama na hilo jicho kungu na nimalizaga sana, hisia zangu zinakwenda mbali mama. Oh, sina mwendo nimekwama, muda mwingine mpo kazini akilipo nyumbani, na kuwaza kipenzi lazizi wa ubani, nyongo mkali aini kiboko ya mimi, na nijua hata kama kiwa gizani eh. Ushanikamata nyaka nyaka nimedata, kifaranga chako unifunike na mbawa, mgonjwa wako maradhi ni tibu dawa.
Kuna kitu kinaniumiza.
Niambie baby.
Nadhani nishakwambia kwamba kuna kazi nataka nikaifanye. Hivi nadhani kazi imepatikana na nimeambiwa ni yaani hapa nimebakiwa na siku 3.
Oh, Subira,
Siku tatu ndio umeniambia leo.
Sasa mpenzi wangu, nilikuwa nashindwa kukuambia kwa sababu najua utaumia.
Babe, unajua nakupenda sana.
Baby, hiyo nafahamu, lakini cha msingi ni kuvumilia na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa babe, nakutakia safari njema. Dua zangu ziko na wewe, lakini ukae ukijua nakupenda sana. Lakini pia nakuomba ukawe makini sana uko uendako, na usiweze kunisaliti kwa sababu mimi nakutunzia mali yako.
Baby, kule naenda kutafuta maisha, siendi kufanya mambo ya ajabu.
Nikutakia safari njema mume wangu. Una uhakika?
Serious.
Tupinge.
Pia. Kata wewe.
Kata wewe.
Haya. Na wewe baby, usinisaliti.
Siwezi, nakupenda sana.
Kweli? Wow.
subira, minaivuta subira, minaivuta subira, wananiona taghira, moyo hasira, ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila. Hanitaki hata kuniona, oh, anaponiona moyo unamuuma, yeah. Na moyoni kwangu nasonona, roho mbaya hii lini atapona? Oh, hanitaki hata kuniona, oh, anaponiona
Shoga yangu, na matatizo hapa nyumbani tena makubwa. Bado kana mume wangu muda wote sijazaa mtoto. Na hizo unajua. Nikaamua kumshauri mume wangu aoe mwanamke mwingine ili kunusuru ndoa yangu. Sasa baada ya kunusuru ndoa yangu ndio amekuwa mtihani katika ndoa yangu. Ndoa inawaka mama. Msichana amekuja juu, amekuwa mbogo. Yaani ajifanye mama, yaani yeye ajifanye mama mjengo nyumba yake. Na natamani leo kesho mimi niondoke ili abaki yeye. Yaani sikumtegemea kama atakuwa vile. Na sijui kwa nini amebadilika ghafla kiasi kile. Na alikuwa haipo hivyo.
Shoga yangu, hivyo una akili vizuri? Una akili kabisa hapo ulipo? Yaani umekosa akili za kuzaliwa, hata akili za kupewa tu pia umekosa. Aliyekwambia mke mwenza unaweza ukakaa naye nyumba moja nani? Kwanza aliyekwambia pia mke mwenza wake wenza wanapatana ni nani? Hata siku moja wake wenza hawezi ukapatana. Tena kwa kukaa nyumba moja sio kweli. Yaani kwa hilo ulilofanya kiukweli ulikosea na wala ukulifikiria pia. Kama ulifikiri kwamba unamleta huyo kwa ajili ya kujenga ndoa yako au kuifanya ndoa yako ikawa na furaha, hapo ndugu yangu huendi kuiweka ndoa yako ikawa na furaha wala huwezi ukaimarisha ndoa yako. Kama ukijua ndoa yako unaenda kuiteketeza na kuibomoa. Yaani huyo uliomleta ni sawa na nyoka katika maisha yako, wala sio mkombozi wa ndoa yako. Yaani hapa hujatetea ndoa, hapa umeenda kuibomoa. Ni sawa na kuchimba shimo ukatumbukia mwenyewe. Yaani wanayesema kwamba mwanamke kavunja ndoa kwa mikono yake miwili, sasa shoga yangu hili umeenda kulivunja ndoa lako kwa mikono yako miwili, ndoa unaiharibu. Hakunaga mapenzi ya uke mwenza. Hakunaga mapenzi eti wanawake wawili mkaishi nyumba moja. Hakuna. Yaani kwa hapo umekosea. Na usitegemee eti hapo sasa kuna ndoa. Yule mwenzio kaletwa kwa ajili ya mimba. Bahati mbaya kapata mimba. Mungu kamjalia akajifungua akapata mtoto. Na kiu ya mwanamume ilikuwa mtoto. Aya, unavyohisi wewe utakaa tena katika hiyo nyumba? Kuna maisha tena hapo? Kwa kifupi wewe ndoa bye bye, baba Jeni bye bye. Huna ndoa shoga yangu.
Sawa. Sawa, najua nimekosea sana tu. Ila mimi yule binti mimi namjua tu kwa mdogo. Alikuwa anazaliwa makuzi yake.
Sasa mimi sikutegemea kwamba binti atabadilika kiasi kile. Na mbadilika tu ghafla, alikuwa vizuri tu, na tunaelewana, tunaishi vizuri kwa upendo, amani. Yaani ghafla tu, yaani ghafla mbadilika yule binti. Sikutegemea. Sawa, sasa mimi nishateleza, nimekosea. Je, tunafanyaje? Hili swala nishauri shoga yangu, nifanye nini?
Kwanza pole shoga yangu. Huo ni mtihani. Tena mtihani mkubwa uliokuwa nao. Na kama makosa ushayafanya. Yaani kama maji yashafanyaje? Yashamwagika. Hayawezi kuzoleka. Kikubwa tu sasa hivi unachotakiwa wewe kukifanya, simama na Mungu wako. Lia na Mungu wako. Kaa chini, muombe Mungu. Mimi na imani kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Binadamu haliwezi, lakini Mungu mimi na imani analiweza. Kuwa na subira, kuwa na imani na uvumilivu pia. Hivi vitu vitatu shoga yangu utashinda. Ukiwa na uvumilivu, Mungu atakusaidia kwa sababu utavumilia kile unachokiomba. Ukiwa na subira, subira pia itakulinda. Ukijua kumtumikia Mungu, kwa Mungu hakuna kubwa. Shoga yangu kaa sali, tena omba sana. Mimi na imani Mungu hatokuacha. Mungu wetu anatenda na anajibu. Tena utakaloliomba ndilo utakalopewa kwa wakati. Mimi nakushauri muombe sana Mungu, na imani yote haya yote yatakwisha.
Ila sasa yananigeukia mwana wane, vitana pona chupuchupu, nyumbani kwangu wanatamani nihame, kisa mimi tasa imewashinda imani. Oh, subira minaivuta subira, minaivuta subira, wananiona taghira, moyo hasira, ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utaghila. Hanitaki hata kuniona, oh, anaponiona moyo unamuuma.
Naam ndugu yangu.
Ndugu yangu, nikaona nikuite. Kama unavyoelewa, mimi hapa naishi na wake zangu, lakini huyu mke wangu mkubwa toka nimemuoa ni muda mrefu umepita, lakini hakukuwa na mafanikio yoyote, namaanisha familia. Lakini pia nikaamua nichukue fursa kuweza kuoa mwanamke mwingine ambaye ni mdogo, lakini toka nimemuoa mpaka leo hamna mafanikio yoyote wala dalili yoyote.
Nikupe pole sana ndugu yangu. Na kingine, unatakiwa uwe na moyo wa subira, uwe mvumilivu, na sio kila anaingia kwenye ndoa basi upata mtoto kwa haraka. Sawa. Labda nikuulize jambo moja. Ulishawahi kupitaga nje na kupata mtoto wa nje? Naam ndugu yangu.
Ndugu yangu, nikaona nikuite. Kama unavyoelewa, mimi hapa naishi na wake zangu, lakini huyu mke wangu mkubwa toka nimemuoa ni muda mrefu umepita, lakini hakukuwa na mafanikio yoyote, namaanisha familia. Lakini pia nikaamua nichukue fursa kuweza kuoa mwanamke mwingine ambaye ni mdogo, lakini toka nimemuoa mpaka leo hamna mafanikio yoyote wala dalili yoyote.
Nikupe pole sana ndugu yangu. Na kingine, unatakiwa uwe na moyo wa subira, uwe mvumilivu, na sio kila anaingia kwenye ndoa basi upata mtoto kwa haraka. Sawa. Labda nikuulize jambo moja. Ulishawahi kupitaga nje na kupata mtoto wa nje?
Hapana, sijawahi kubahatika kitu kama hicho.
Nikushauri ndugu yangu, hebu jaribu basi kwenda kufanya check up ya afya yako ili ujue tatizo liko wapi, na kama itagundulika tatizo liko kwako, basi ni kuanza kufanya maamuzi ya kujitibia akiwa bado mapema.
Ndugu yangu, kuhusu upande wangu mimi sidhani kama nitakuwa na shida, kwa sababu jogoo anawika vizuri.
Okay, sawa. Mara nyingi kila huaga mtu anapoingia kwenye ndoa utaji mafanikio ya haraka sana kupata mtoto, lakini umeshasahau Mungu ndiye anayepanga. Kwa ni kuombe kitu kimoja ndugu yangu Mlomendo, embo kuwa na subira, alafu wape subira wake zako, wavumilie. Basi nadhani ipo siku tu milango itafunguka na matunda yake utayaona.
Lakini kama subira, ndugu yangu, mbona nimeivuta sana.
Wewe huna shida, ila una wasiwasi, afu na kimuhemuhe cha kupata watoto.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Makubwa leo. Asnati yupo?
Asnati akae kwenye hii nyumba. Utakuwa umekosea njia. Hivi wewe, kila ninapoelekea unanifuata. We ni mchawi eh? Eh? We ni mchawi. Hapa kwangu umenoa, huniwezi. Upo bibi?
Ulipo nipo na nitazidi kuwepo.
Wewe unataka kuniletea nini mimi kwangu? Eh? Hapa kwangu. Toka.
Baby. Oh my God. Mwanzo sijiwezi. Unajua ni muda mrefu sana. Naona bora tutuane. Haya mambo ya kufanya leo, kesho hatupo wote. No. Unanitia stress sana. Nataka nilale na wewe, niamke na wewe. So baby, come on. Oh shit.
Tony, kwa hiyo hayo ndio malipo yake? Hicho unachokifanya ndio mama kifikia hapo? Sikiliza Tony, nikwambie, utakuja kunikumbuka. Ipo siku, na asante kwa hili ulionionyesha.
Madam. Sorry. Nisa kufunga mlango. Ah, shetani sijui katokea wapi yani. Madam. Nisamehe mpenzi wangu. Kula. Madam.
Ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila. Hanitaki hata kuniona.
Hansi, unajua mimi toka siku ile kuna kitu kinaniumiza. Kinaniumiza ila nilikuwa nashindwa kukwambia. Hansi, unajua mimi muda mrefu mimi nina hisia sana na wewe.
Acha.
Hansi, kiukweli ninakupenda. Hansi ni kijana mzuri, handsome. Ni kijana mpambanaji. Kwani mimi sifai kuwa naye?
Yaani kila unapoongea kila mara ni Mariam. Kwani Mariam ana nini asi? Sikuvutii. Eti sikuvutii. Niambie basi.
Nikwambie kitu. Ninachohitaji ni kitu kimoja tu kutoka kwako. Na kama mambo mengine atatokea basi ni baadaye. Mimi naomba unionyeshe wakina Mariam.
Yaani nimechoka hiyo neno Mariam. Kila muda Mariam, kila muda. Kweli? Nini?
Nataka kwenda.
Sasa mimi kila ninavyojitahidi kukueleza hisia zangu, yaani mimi naumia. Najitahidi kukueleza hisia zangu, lakini naona kama vile yaani unisikilize, unanikataa.
Sikiliza nikwambie. Nionyeshe kwa una Mariam tu. Hapo swala lako nitalifanyia kazi. Nakuomba. Nionyeshe kwa una Mariam.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mimi kesho naomba mapema kwa sababu saa hizi mume wake atakuwa amerudi. Kesho mimi nitakupeleka. Sawa.
Ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utaghila. Hanitaki hata kuniona. Oh.
Mume wangu, usamahani. Naomba dakika chache niongee na wewe.
Nisikize nikwambie. Nikiwa na mambo mengi kichwani huwa sipendi kusikia kitu chochote.
Sasa hivi ni wiki mbili zimepita. Chumbani kwangu ulali, unalala kwa bi mdogo. Mimi najisikia vibaya kama mkeo. Mume wangu nakosa raha. Shida ni nini?
Ina maana hujui kosa liko wapi? Hujui kosa liko wapi? Nisikize nikwambie. Mimi na wewe tumekaa kwa muda mrefu sana. Na tumeishi mimi na wewe zaidi ya miaka 8. Na hakuna matokeo yoyote. Na nguvu nimetumia nguvu nyingi sana kwako. Na ndio maana nikaona nibadilishe. Nguvu hizo nikaona niweke kwa bibi mdogo. Huenda nikapata kile ninachokihitaji. Maana nikilala na wewe nahisi kama nilala na mwanaume zangu tu.
Mume wangu, yaani umefikia hatua hiyo? Yaani ukilala na mimi kama umelala na mwanamume mwenzio. Mbona umenidharau kiasi kikubwa? Mbona umenishusha thamani? Ina maana leo utu wangu huoni mume wangu? Hayo maneno ya kuniambia mimi mke wako.
Shida yako wewe umeshindwa kutambua umuhimu wangu kwako.
Ila kwa haya yanayoendelea yananichoma. Oh. Matatizo yanashamiri, ona nashindwa hata kunawiri. Mwili joto kwa rasharasha hizi napata homa. Oh. Ni kweli mimi ndo niliruhusu ili mradi amani ipatikane, ila sasa yananigeukia mwana wane. Vitana pona chupuchupu nyumbani kwangu wanatamani nihame, kisa mimi tasa imewashinda imani. Oh. Ah, subira minaivuta subira, minaivuta subira, wananiona taghira, moyo hasira, ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utaghila.
Dasnat. Mbona unalia? Hapana.
Dasnati, kumbuka kwenye hii nyumba tunakaa mimi na wewe. Sasa ukiwa umepitia shida yoyote niambie, mimi nipo hapa kukusikiliza. Usilie basi. Pole Dasnati. Sawa. Alafu kingine, dada, mimi natoka.
Taki hata kuniona.
Alafu sitaki kuona machozi hayo.
Oh, anaponiona moyo unamuuma. Yeah. Na moyoni kwangu nasonona. Roho mbaya hii lini atapona? Oh, hanitaki hata kuniona. Oh, anaponiona moyo unamuuma. Yeah. Na moyoni kwangu nasonona. Roho mbaya hii lini atapona?
Mariam, kwa nini unanikimbia? Ni kwa nini? Utanikimbia mpaka lini? Nisifahamu kwamba umeolewa. Mariam, Mariam, wewe. Mimi nafahamu kwamba umeolewa. Wewe.
Niambie.
Hapa kuna taarifa moja ambayo natakiwa nikupatie. Mr. Benson ameomba kufanya booking ndani ya siku 3 katika ukumbi wetu.
Sawa.
Kwa sababu amesema ana tafrija na kampuni yake na pia ana wageni kutoka sehemu mbalimbali. Sasa na mimi nikampigia tathmini, ndani ya siku 3 inahitajika alipie ndani ya 6,600,000, ndo kama ada yetu ilivyokuwa. Lakini ameliafiki, ila ameomba ndani ya siku 3 au amepunguziwa, basi aje kulipia 5,600,000. Nikaona sio mbaya nikufikishie kwanza na wewe, alafu sijui tunafanyaje.
Okay. Mimi naona hamna shida. Lakini ningependa hiyo pesa uweke katika bajeti ndogo, kwa sababu ukiweka bajeti kubwa kulingana na kiwango ulichotoa itatukosti katika upande wetu wa biashara. Sawa? Mwambie hamna tatizo, kwa hiyo haje tu alipie.
Basi sawa, itabidi mimi hiyo taarifa nimpatie leo.
Basi mwambie sawa, sio haba, mwambie haje alipie tu.
Basi sawa, okay.
Nashukuru.
Maria, katika siku niliyoenjoy pia nimeenjoy na leo pia. Na nimefurahi. Yaani nimekumbuka tulivyokuwa tunaishi zamani. Ukaribu wako uliokuwa unanipa zamani ndio kama leo nilipopata. Amini ubora wako bado upo.
Umenikosea sana. Umenikosea sana. Mimi ni mke wa mtu. Mimi nimeolewa. Lakini kitendo ulichonifanyia ni cha kinyama mno.
Mariam,
Bwana umenibaka. Mimi ni mke wa mtu. Nimeolewa.
Mariam, unataka kuniambia sasa hivi sina mamlaka ya kuwa na wewe karibu?
Ulishapoteza ulivyokuwa huko, kunipigia simu wala kunitumia message ya aina yoyote. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Nimeolewa, niko na ndoa yangu, naomba uniache, nakuomba.
Mariam, nyamaza bwana. Ukisema hivyo unanikosea. Hivyo unajua nilikuwa katika mazingira gani kwa kutafuta pesa? Na bora ningekuwa hapa hapa Tanzania. Sikuwa Tanzania mimi. Mariam, hebu jaribu kufikiria maisha tuliyokuwa tunaishi nyuma. Jaribu kujaji nilipokuwa ninakujali.
Hivyo ungekuwa unanipenda kweli, ungeenda kukaa miaka mingi huko. Ungekuwa unanipenda kweli. Umekosa hata kunipigia simu, umekosa hata kunitumia meseji. Meseji ndogo tu umekosa kunitumia.
Simu umekosa kunipigia, umekosa hata kunitumia message WhatsApp kweli? Alafu leo hii unakuja unasema mara mara mimi ni mke wa mtu.
Mariam, tambua nakupenda. Tambua tulipanga mipango mingi sana pamoja mimi na wewe. Na kule nilienda kutafuta pesa.
Ulichokitaka umekipata. Naomba niondoke.
Mariam.
Niache.
Umetoka kazini, umepita hapa, nimekusalimia, umechuna kimya, umeingia ndani. Umeingia ndani, huyo mkeo hayupo, unasema Mariam yuko wapi? Mimi ndo mlinzi wake.
We mwanamke, sitaki maneno mengi. Naomba unijibu swali kama ninavyokuuliza. Mariamu yuko wapi?
Mimi sijui aliko huyo Mariam. Mimi ni mke kama yeye Mariam pia. Sio mlinzi wake mimi. Nimechoka dharau zako na maneno yako. Sipendi dharau.
Kwa ina maana wewe unanijibu hivyo mimi, si ndivyo?
Unayataka. Mwenyewe unayataka.
Mariam. Mariam. Nani? Vipi? Hebu nyanyuka juu. Mbona nakuita alafu uitiki, unaingia ndani unaonekana una hasira, shida nini?
Mama, kichwa changu kiko sawa.
Ah, pole bwana. Kwani unaumwa?
Hapana, siumwi.
Mhm.
Kuna mtoto amenikwaza hapo njiani.
No, pole. Sasa si unajua tena binadamu. Mimi ninachoona uoge, upate chakula upumzike.
Sawa.
Sawa? Haya, nakuja. Nani? Vipi? Hebu nyanyuka juu.
Mbona nakuita alafu uitiki, unaingia ndani unaonekana una hasira, shida nini?
Hamna mume wangu, kichwa changu tu hakiko sawa.
Ah, pole bwana. Kwani unaumwa?
Hapana, siumwi.
Mhm.
Kuna mtoto amenikwaza hapo njiani.
No, pole. Sasa si unajua tena binadamu. Mimi nachoona uoge, upate chakula upumzike.
Sawa.
Sawa? Haya, nakuja.
Ndo hapa shemeji, ila chonde chonde usinitaje. Si unajua ni mke wa mtu, tafadhali usije ukanitaja.
Shem, nakuahidi siwezi kukutaja hata siku moja. Na mimi japokuwa nimepajua hapa, mimi nitajua nitafanyaje. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Wewe umenileta hapa na mimi nakuheshimu sana. Hiyo imeisha.
Mayasa, nishonge na wewe sana. Sijui nataka nitumie lugha gani, labda ndo utanielewa. Nishakwambia sikuhitaji. Na sio kwamba sikuhitaji tu, sikutaki katika maisha yangu.
Kwani umebadilika Tony? Kwani umekuwa hivyo Tony? Wakuwa hivyo mpenzi wangu, kumbuka nakupenda na wewe hilo nalijua. Usifanye hivyo Tony, nakupenda sana Tony. Nakuomba, hicho unachotaka kukifanya kwangu ni kikubwa, nipunguzie.
Umemaliza mahubiri yako? Usinikumbushe uchafu. Unafikiri nakumbuka nini kuhusu wewe? Ninachohisi tu ni uchawi tu ambao ulifanya ili wewe uweze kuwa na mimi. Na kitu kingine, hivi karibuni nataka kuoa. Sawa? Kikupendeza karibu.
Hapana Tony, hapana Tony, sifikie huko. Mangapi tulifanya mimi na wewe? Kumbuka wapi tulikuwepo na nini tulikifanya. Kumbuka na mema pia tuliyoyafanya mimi na wewe. Usikumbuke mabaya tu. Unanikosea Tony, unanikosea sana. Haukuwa hivyo. Usinipe hayo Tony, nakupenda. Usifike huko. Kwani unataka kuniacha kwenye wakati kama huu?
Haya maneno Sio mageni hapa mjini. Nakupenda. Nakupenda sana Tony. Unampenda nani? Ni mamako. Au umekosa la kufanya? Sikia. Nishakusikiza sana. Usiendelee kunichosha. Achana na maisha yangu. Fanya maisha yako.
Hapana Tony.
Hebu achana na mimi. Mpenzi wangu.
Ado.
Hizi nywele umekaa nazo sana, unajua zimechoka.
Ni kweli.
Inabidi ufumue kwa siku nywele zingine. Mimi nilikuwa nataka usuke kama zile ulizosuka ule mwezi uliopita. Utakuwa umependeza sana.
Baby. Nataka fashion mpya.
Sawa, hakuna shida.
Baby,
Yes.
ndevu zako mimi zinanichanganya.
Unataka kuanza kunisuka leo?
Hamna, sizisuki.
Usinisuke, ni hesabu.
Sikusuki na zihesabu. Nikizimaliza nikitoka hapa mpaka hapa, tushapata jibu hapa nini tunafanya.
Ukihesabu hizi ndevu nitakupa dunia.
Kweli?
Nafukuza watu wote.
Nabaki peke yangu mimi na wewe.
Basi.
Ila nakupenda sana mimi na wewe jamani.
Na ndio maana niko na wewe hapa. Hata mimi nakupenda sana.
Leo nataka nitoe.
So saizi kila mwezi ni kutoka tu.
Baby.
Nitafanya vile ukamilisha furaha yako.
Nakupenda sana.
Na uzuri leo sina ratiba yoyote ya kwenda kazini. Tutatoka.
Baby,
Naam.
niko naomba bajeti kidogo. Nilikuwa nataka niende nikafanye shopping.
Unataka kusuka, unataka kutoka, unataka bajeti kidogo. Utakuja kuniua. Usisahau kwamba mwenyewe na familia na ndogo wananitegemea. Sawa.
Jamani,
Okay, wewe ni haki yako kudai kila kitu unachohitaji kwangu.
nisipopata kwako nitapata kwa nani?
Usijali, nitakupatia ukafanya unachokitaka.
Asante mpenzi wangu.
Ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni udhalila. Hanitaki hata kuniona,